Lakini turudi kwenye swala la Aishi. Moja ya sababu ambayo mimi naijua, moja ya inawezekana kuna nyingine za kuendelea.
Ndio.
Sijui Aishi atanisamea tu nikisema kwamba Aishi na ile shida ya kuna watu ambao wakipanda ndege kuna muda wanapata lile tatizo la ghafla kuhusiana na uoga wa kuwa kwenye ndege. Sawa? Aishi hiyo inamsumbuaga.
Sasa mbona wakati uko Simba, Simba ya mafanikio, Aishi kapanda ndege sana.
Ashasafiri sana, kaanza juzi ugonjwa mpya.
Abisai, mbona kapanda sana ndege sana?
Nimezungumza vizuri, nimezungumza vizuri.
Ndio.
Mtu akiwa nayo haimtokei muda wote. Siku ambayo mwili wake utahisi tofauti na hofu na wasiwasi na ambavyo haipo sawa, ndipo ndo utakuja. Kwa hiyo huwa upo, sio kama kila kipanda. Kuna wengine wakipanda ghorofa ya kwanza, ya pili, akitaka kwenda ya tatu hawezi, anakuwa na hiyo shida.
Ndio.
Kuna mwingine kuangalia juu muda mrefu hawezi, yani dakika moja mtu angalia juu hivi unaweza kumkuta anaanguka. Ukienda kwa daktari akifanya vipimo atakwambia bwana huyu ana
Kwa ni ugonjwa ambao unakumbuka mchezaji wa Arsenal Bergkamp, kama sikosei Bergkamp.
Beckham,
unaona?
David
Dennis Beckham.
Kwa mfano
Bergkamp ndio alikuwa apande ndege
Alikuwa pande anatangulia na treni, wenzake wanakuja na ndege.
hata Frank Ribery wa France na Bayern, yeye alipata ajali ya ndege.
Frank Ribery
Ndio ile kovu ambayo mnamuona yuko nalo. Kwa hiyo mara nyingi akawa anatumia treni za umeme.
Yeah.
Yeye aliweka nadhiri kwamba sitakuwa anazipanda kwa umbali mrefu zaidi, kwa sababu bado ana ile kumbukumbu ya ajali kali sana. Unajua sio watoto wanapona kwenye ajali ya ndege.
Sawa.
kwenye ajali ya
Kwa hiyo Aishi ana hilo. Na ndio maana siku ile ya kuelekea Algeria ilimshika hiyo kwa eneo kubwa.
kwa maana
Wewe ukimwona usoni hivi unaweza ukaona kama kawaida, lakini anakuwa na dalili za homa, nini, wasiwasi.
manake ana wenge la ndege, ana wenge la safari ya ndege, sio
Sasa sababu ni ugonjwa, siwezi kusema ni wenge tena.
Sasa tunaweza tukasema kwamba ndo maana hajasafiri kwa sababu hiyo, hajasafiri kwa sababu ya
Sasa hii ni moja.
ya hofu ya kupanda ndege.
kukamilisha dili lake la kuhama, kwa sababu mpaka amekwenda Abel goalkeeper namba 4, Aishi maana yake hana nafasi Simba kwa sasa.
Sasa ndo nilikuwa nakuja kwa sababu ana hii moja tayari. Na mpaka ikalazimika ndege ilivyokuwa kwenye running way siku ile kuelekea Algeria ilibidi isimame imshushe kwa sababu hiyo. Lakini hii sasa inaongezeka na hiyo aloisema, kwa sababu tena umeshaona nafasi ya kwanza amepoteza, yuko Pin Pin Camara. Nafasi ya pili wanamtumia Ali Salim.
Ali Salim.
Nakumbuka baada ile kushindwa alienda tena Hussein Abel. Kwa hiyo akaona isijirudie ile ile, huenda labda umwache. Hii ni namna ninavyotazama mimi, sio kama ni taarifa rasmi ambayo Simba wameisema.
Sawa.
Hii ni zile ambazo mimi nachakata na namna ninavyo connect dots.
Sawa, lakini Mkalaboko, Aishi Manula ndo golikipa namba 1 Tanzania. Na tunakwenda katika CHAN, obvious. Aishi Manula ndo atakuwa golikipa namba 1. Obvious, na inawezekana wamempumzisha makusudi.
Au tuseme kuna uwezekano mkubwa.
Uwezekano mkubwa, kwa sababu ndo maana wamempumzisha makusudi kwa kumwacha kwenye michuano ya Mapinduzi, lakini wanajua golikipa namba 1 ni yeye, wanatafuta golikipa namba 2 labda kupitia michuano ya Mapinduzi.
Ukisema
Tunaona kule kuna amekwenda Metacha Mnata, anaweza
Metacha.
Metacha
akifanya vizuri anaweza kuwa golikipa namba 2 kwenye kikosi.
Ameenda Mohamed Ramadhani Chalamanda.
Ameenda na golikipa wa Kagera Ramadhani Chalamanda pia wa Kagera Sukari, kwa sababu Aishi ndo tegemeo la nchi.
Chalamanda
Tuna kila sababu ya kuona kwamba sasa hivi anapata timu ya kucheza kwenye hili dirisha, kwa sababu likipita maana yake itakuwa tena hadithi nyingine ambazo hazitoeleweka,
kwenye nafasi ya kupata timu iko juu ya Aishi mwenyewe, kwa sababu ni mchezaji lazima awe na nafasi ya kucheza.
kwa sababu Simba ishashindikana.
Na Simba imeshindikana, kuna ushindani wa namba na mgogoro uliokuwepo yeye na Simba. Hilo la kwanza tayari, na tumeona pia hayuko kwenye mipango ya kutumika Simba kwa namna yoyote.
Tayari. Ndio.
Tukitaka kueleza Aishi na Simba, Aishi na Simba kuna mgogoro ambao hata kama hausemwi lakini ni mgogoro tunafahamu.
Ndio. Sawa. Ndio.
Lakini kwa sasa, kwa sababu kwenye nation team tunataka mtu, na mara kadhaa hata mimi nimeshawahi kutoa ushauri kwamba Aishi kwa hatua aliyofikia ipo haja apate timu ambayo inampa nafasi kila juma kuonekana anacheza.
Kuonekana anacheza, ndio.
Kwa nje ya faida ya nation team tu, hata yeye Aishi si mlinda mlango ambaye kamaliza umri wake wa kucheza, ni mlinda mlango ambaye tunaamini sasa ndo kawa mkomavu. Sasa kwa namna ilivyo na anavyokosa nafasi sio kitu kizuri sana, lakini hilo liko kwa Aishi mwenyewe, watu wanaomsimamia kuangalia maslahi ya Aishi na pengine hilo taifa ambalo tunahitaji kumtumia. Lakini kando na hilo, lolote tutakalosema,
Lakini na Simba wenyewe wasimkomoe.
Simba washamkomoa Aishi, Simba washamkomoa.
Sasa ndo nasema kama kumkomoa kuishe sasa, wamsaidie.
Wangetaka kumsaidia nafikiri kwa dirisha dogo lile, dirisha kubwa ambao aliomba aondoke.
Na Azam wakapeleka barua ya kumwomba mkopo wa msimu mzima.
Na Azam walimuomba mkopo msimu mzima, Simba akakataa. Pale ndo alimkomoa sasa.
Basi kama ni adhabu wanampa, kuna kitu aliwakosea, wamsamehe. Labda tumuombee msamaha Aishi Manula.
Sasa inaonekana shida ya Aishi, shida kiwanda
Wewe umeongea kiuandamizi wewe.
Ndo nasemaje? Kama kuna sababu ya kumwombea msamaha Aishi Manula Simba, tumuombee msamaha.
wamsamehe.
Wamsamehe. Kama kuna jambo aliwakosea, Kwa sababu ukiwasikia mashabiki wa Simba huku mtaani wanasema wacha akae benchi.
Hii sio ya mashabiki. Mashabiki usiwaweke.
Nasemaje?
Hii ya uongozi wa Simba.
Hii ni ya uongozi wa Simba na Aishi. Mashabiki hawa watoe.
Basi
Tena sio uongozi,
tumuombe Aishi Manula msamaha kwa viongozi wa Simba.
baadhi ya viongozi wa Simba, baadhi.
Kwa mfano viongozi wa Simba wakuuliza kwa kosa gani, unasemaje?
Kwa kosa gani?
Unasemaje?
Kumbe hawajakosewa jambo.
Ndo nakuuliza sasa, ndo kabla ya msamaha.
Au yeye ni kosa la kumhusisha na rushwa.
Mechi ya 5.
Sababu mechi ile ya goli 5 pale walimhusisha na rushwa.
Kwa sababu inawezekana viongozi walipishana wale, wengine wanaona kabisa haiwezekani.
Na
Ndio.
ambalo hata yeye Aishi lilimkasirisha na moyo wake Aishi hauko Simba.
Ndio.
Mwili tu uko pale.
Yeah, of course mimi nilisema hivyo kwa sababu ile vuta vuta aliisikia.
Moyo wa Aishi haupo Simba.
Ndio.
Viongozi baadhi walikuwa wanamtoa thamani baada ya mechi ile na mashabiki wakapokea. Yeye alikiri, alisema sasa naona heshima yangu tena haipo hapa kwa mambo ambayo yanazushiwa.
Ndio.
Kwa hiyo kama imefika hivi basi mimi nitembee. Na mimi nilisema wazi kwamba Mohamed Dewji ndiye anayetamani Aishi aendelee kubaki.
Aishi aendelee kubaki.
Kwa hiyo kauli ya bosi ndio iko pale. Kwa hiyo kinachoendelea ndio iko.
Kwa sababu hapa kuna kauli kwamba kama nyinyi mnamtaka Aishi na si mtupe Faisal. Sasa mimi ndo nasemaje? Kama hao hamtaki kumtoa Faisal, Simba wamsamee Aishi aende Azam kwa pesa ambayo Azam watatoa. Inaweza ikawa sio kile ambacho wanakitaka wao kwa Aishi.
Alafu wakati unazungumza hivyo nilikuwa mnabadilishana mawazo na Zuberi, sio?
Ndio.
Wewe ukahoja anatakiwa apate timu acheze.
Ndio.
Zuberi akakujibu vizuri tu, hataki tu apate timu, anatakiwa timu ambayo itampa nafasi ya kucheza kila juma.
Nafasi ya kucheza.
Ndio.
Sasa nikichukua huo msemo wa kila juma, nyewe mnadhani kwenda Azam kwa Aishi itakuwa anacheza kila juma? Na kipa alikuwa pale Mohamed Mustafa.
Kwa fomu ya Mohamed Mustafa, Aishi anacheza kila juma.
Kwa fomu.
Fomu ya sasa ya Mohamed Mustafa.
Na kwa hiyo fomu yake ikirudi, fomu yake ikirudi.
Aishi anacheza mbele ya Mohamed Mustafa.
Mimi hilo silioni kirahisi. Ni makipa ambao watakuwa wanagawana mechi, wanagawana michezo.
Wanashindana shindana.
Hapo ndio umeibua jambo.
Of course ndio
Lakini
Lakini
nawaza kwa sababu angalia kitu kimoja.
anawaza vizuri.
sawa
Watu wote kwa sasa wanaozungumza Aishi ni bora anacheza timu yote Tanzania, wanajadili Aishi Manula wa misimu iliyopita, sio huyo wa msimu huu ambaye hatujamuona akicheza muda mrefu.
ndio. Tumemwona national team.
Tunamuona
Hakuwa amehitajika kwenye
Sisi katubeba sisi mpaka AFCON.
mchezo haukuwa umemuita kwenye matukio makubwa sana yaliyomlazimu awe kuna ubora kutuokoa, kama unakumbuka. Sisibezi ila akulazimika, yani kuna mchezo kipa anakuwa busy kwamba anafanya saves 5, tunashambuliwa na tuokoa, unajua zile Aishi na 2 tu hivyo, huwezi kulazimisha apewe nyingi ndio umuone. Lakini form yake sasa hivi Azam hawezi kuanza.
Ndio.
Kama ni kucheza, akishaanza kupata match fitness taratibu pale pale golini aanze acheze fitness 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 ndio arudishe ubora. Lakini tunachomjadilia sisi tunaangalia historia yake na uwezo ambao tunamjua.
Ndio.
Ila ukisema uangalie match fitness na performance msimu huu wa 24 haisha kuwa na performance ya kumweka Mohamed Mustafa bench la
Unafikiri
na msimu wa
Azam.
sawa.
24 Aishi ambao ndio hajapata nafasi kucheza Simba.
Ndo nasema kwa sababu hakuwa anacheza.
Sawa.
Sasa na ili tujue fomu yake si acheze.
Inabidi acheze ili aonekane.
Tukimwona acheze mimi nitasema.
Sasa unafikiri Aishi atakuwa bwege?
Sasa wakati wenyewe mtaka acheze, kocha anasema mimi nina kipa wangu namba 1 ananisaidia kupata matokeo.
Abisai.
Ni mriski huyo golini?
Sasa nachodhani mpaka aonekane.
Abisai, unafikiri samani, unafikiri Aishi atakuwa bwege kusaini mkataba Azam bila kipengele cha golikipa namba 1?
Hapana, sio hivyo. Ila mimi nakuuliza wewe kwa uzoefu wako.
Maana yake natumai anaweza akasaini mkataba wa kwamba ni golikipa namba 1.
Sasa golikipa namba 1 huo mkataba watu waueleze vizuri. Wanasema kabisa nikiwa kwenye fitness level na performance yangu niwe napata faida kwa kipa namba 1 wa timu.
Anyway.
Klabu haiwezi kuingia mkataba na mchezaji kwamba wewe utakuwa namba 1 bila kujali kiwango. Mpira ni mchezo wa performance. Hatuwezi kukuweka wewe kwenye timu.
Sasa yule Onana Manchester United yule ana kiwango cha kila siku akae golini.
Onana kipa kabisa.
Ana kiwango kikubwa.
Onana Andre wa United.
Ambaye tunafungwa kila siku.
Kwani anafungwa, kuna magoli ambayo anafungwa lazima ni uzembe wake, si machache.
Kwani anafungwa yeye peke yake? Ni golikipa anaongoza kwa saves.
Kwa nini hatumjaribu mwingine?
Msimu uliopita ndo alikuwa kipa ambaye EPL nzima alitoa saves nyingi 146 kuliko kipa yote ambao unamjua.
Saves nyingi kuliko mtu yoyote. Maana yake
Sasa wakati anacheka, wakati wewe unacheka, sio? Tutoe hizo saves za Onana. Mani wangefungwa ngapi?
Alafu maana ya saves hizo ndo alikuwa anadaka kwenye beki mbovu. Yaani
Tutoe hizo saves za Onana.
Sawa.
Mngefungwa ngapi Manchester?
Labda kwa kumalizia kulikuwa kuna huko kote sawa tushaelewa.
Hapo lazima akimbie Manchester. Kwa turudi huku kwa
Sasa huku tunaporudi nataka tumalizie kidogo tu kwa dakika moja. Kulikuwa kuna sababu ya kumwacha Aishi kwenda Mapinduzi kwa sababu kama ana mechi za kucheza, ana fitness na tunaenda CHAN na tunamtegemea, na hizi mechi tatu ambazo angecheza huku labda zingemsaidia yeye kuwa fiti. Kulikuwa kuna sababu yeye kuwekwa pembeni.
Sababu ipo. Tena mimi naiona wamewaheshimu sana makipa wengine. Hivi leo unamwambiaje Metacha ambaye anacheza na Singida Black Stars kila siku kwenye ligi tokea mwezi wa 8, ana clean sheet zake let's say 6 au 7. Ameni 5.
Anakuja Aishi ambaye acheze Simba kabisa, unampanga kipa namba 1 national team. Wewe unamdemoralize Metacha kwa kiasi gani?
Naam.
Sio umeona?
Nakuelewa.
Hebu vaa usika ndio Metacha sasa.
Nakuelewa.
Unaona national team inaitwa kipa namba 1 Aishi. Yaani kile cha kuitwa tu. Alafu mnaenda kwenye mechi Mapinduzi, kumbuka. Mchezo ambao sisi tunadumisha umoja na ndugu zetu visiwani Zanzibar. Alafu anadaka Aishi, wewe kwenye ligi upo toka mwezi wa 8, una clean sheet 5, unaenda national team unaitwa, wewe ungejisikiaje kama Metacha?
Moja ya jambo ambalo bado linazua maswali mengi na hili ni kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba ni kuhusiana na mchezaji Aishi Salim Manula, ambapo ukitazama hajasafiri na timu kuelekea mchezo dhidi ya CS Sfaxien huko Tunisia. Ni kama mchezo ambao ulipita, mambo yalitokea katika uwanja wa ndege akashindwa kusafiri pia na timu, lakini sasa hivi pia hajapata nafasi ya kusafiri na timu. Na nikukumbushe tu kwamba tuko kwenye dirisha dogo la usajili na taarifa zinadai kwamba Aishi Manula kwa sasa hayupo kwenye mipango ya Simba, na hivyo ni kama Aishi Salim Manula ana mbio za kutimkia Azam FC. Lakini tunafahamu ya kwamba alizungumza afisa habari wa Azam Zaka za kazi na kuweka wazi kweli msimu uliopita dirisha kubwa walimuhitaji Aishi Salim Manula, lakini barua yao haikuweza kujibiwa na Simba na wao wakaamua kuendelea na maisha yao. Lakini aliweka wazi kwamba msimu huu dirisha dogo hawana mpango tena na Aishi Salim Manula kwenda kunako kikosi chao. Lakini kwa taarifa ambazo zipo ni kuhusiana na Manula bado kuwepo kwenye mchakato wa kujiunga na kikosi cha Azam FC hasa kwenye dirisha dogo la usajili. Ukitazama nafasi yake kunako kikosi cha Simba kwa kiasi kikubwa haipo vizuri nafasi hiyo, na hivyo kuzua mambo mengi zaidi na nafasi yake kuendelea kusalia hapo. Na moja kati ya wachezaji ambao wanategemewa kunako timu ya taifa ni Aishi Salim Manula. Tumemwona pia akidaka kwenye michuano ya Afrika AFCON, kufuzu AFCON, na mambo yakienda vizuri kwa upande wake, performance ikionekana kuimarika licha kwamba alikosa mechi fitness kwa muda mrefu toka alipoweza kupata majeraha na Simba kuamua kuleta golikipa mwingine, na hadi Aishi Salim Manula anarudi tayari Musa Kamara alikuwa katika eneo zuri kabisa la kuendelea kufanya makubwa na mazuri zaidi. Mambo ndio yako hivyo, tuambie maoni yako, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.